Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, ikiwa ni countdown kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Platinum FC, siku kadhaa tu zikiwa zimesalia, yani siku tatu kabla ya kuvana na FC Platinum ya Zimbabwe katika pambano la marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika. Clatous Chama, Luis Miquissone na nyota wengine wa Simba wametengewa mamilioni ya fedha watakayovuna endapo itawang'oa wa Zimbabwe hao. Simba itakuwa wenyeji wa Platinum katika mechi itakayopigwa siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi Januari katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, huku wakiwa na kazi ya kulipa kisasi cha kufungwa bao 1-0 ugenini ili kujihakikishia wanatinga hatua ya makundi kwa mara ya tatu katika historia. Wekundu hao wa Msimbazi walitinga hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza mwaka 2003, lakini pia wakarudia rekodi hiyo mwaka 2018-19 kwenye mechi yao dhidi ya Wazimbabwe. Wanahitaji pia kufanya hivyo kwa ushindi mabao 2-0 ama zaidi ili kupindua meza na kusonga mbele, huku wakibebwa na rekodi zao kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika kuhakikisha wanatinga katika hatua hiyo ya makundi, mabosi wa Msimbazi wameamua kuwatia mzuka kina Chama na kuahidi mamilioni ya fedha kama wataingoa Platinum katika mchezo huo. Ipo hivi, mara baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika kwa Simba kushinda mabao 4-0 dhidi ya Ihefu, mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez akiwa sambamba na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Dr. Mohamed Janabi walivamia nyota hao wakiwa na benchi la ufundi katika chumba cha kubadilishia nguo na kuteta nao kwa muda mfupi kabla ya kuweza kusepa. Barbara na Janabi kabla ya kuingia katika chumba hicho walifanya kikao kifupi na kocha Sven Vandenbroeck, japo hatukubaini walichokizungumza, lakini mwisho wa tukio hilo kila mmoja alicheka na kumwambia mwenzake safi sana. Baada ya hapo Janabi na Barbara waliingia katika chumba cha kubadilishia nguo na kuzungumza na wachezaji, kwanza kwa kuwapa hongera kwa kazi kubwa ya ushindi wa mabao 9 ndani ya michezo miwili iliyopita, na mwisho wa maongezi yao walitoa ahadi ya mamilioni ya fedha katika mchezo wao unaofuata dhidi ya Platinum utakaopigwa siku ya Jumatano Januari 6. Nadaiwa wachezaji hao waliahidiwa kupewa kitita cha shilingi milioni 250 ili wagawane iwapo tu wataitupa nje ya michuano hiyo Platinum iliyo na nyota kama Perfect Chikwende pamoja na Mtanzania Elias Maguri. Taarifa inayoelezwa iliwapa kina Chama furaha na kuahidi kuwamaliza wa Zimbabwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmoja wa waliokuwa kwenye kikao hicho kifupi alizungumza na gazeti la Mwanaspoti na kusema kwamba wachezaji na benchi la ufundi walionekana kuwa na furaha kwa ahadi hiyo na mamilioni na akili zao na nyota wengine hao wa Simba ni kuhakikisha hawapishani na gari hilo la mshahara. Shilingi milioni 250 zilizoahidiwa na viongozi ni pesa nyingi na maisha ya kibongo kiukweli imeongeza morali kwa wachezaji ya kushindana zaidi, pengine tofauti na ilivyokuwa katika mechi ya kwanza. Tumepania kupambana hadi jasho la mwisho ili tushinde na tubeba mkwanja huo, alizungumza mmoja wao. Alisema mmoja wa wajumbe wa kikao hicho aliyeomba kuweza kuhifadhiwa jina lake. Mbali na mzuka huo pia waliopewa na wachezaji na benchi la ufundi, pia kina Barbara na Dr. Janabi walisikika wakiwa nje ya chumba hicho wakiwapa maneno ya morali na motisha makomando wa Simba ambao nao walionekana kuwa na furaha kwa kauli za mabosi yao ambao walijitokeza mara baada ya mchezo kumalizika. Baada ya hapo tulijaribu kuwasiliana na CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuthibitisha juu ya ahadi hiyo, lakini simu yake ilikuwa ikiita bila kupokelewa. Hata hivyo, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Salim Abdalla almaarufu kama Try Again alipoulizwa alisema suala la ahadi ya motisha kwa wachezaji ni jambo la kawaida katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Try Again alienda mbali na kueleza kwamba Simba tuna utamaduni wa kuwapa motisha wachezaji wetu kwa kila mechi zinazoonekana kuwa ngumu na muhimu, ila mpaka sasa hakuna kiwango ambacho kimewekwa wazi, lakini ni kwamba wachezaji wanajua ahadi ipo na kazi inabaki kuwa kwao ni uwanjani, alisema Try Again kwa kifupi.
Alipobanwa zaidi, Try Again alisema ahadi itatolewa kwa wachezaji siku mbili kabla ya mechi, na hizo taarifa za shilingi milioni 250 bado hazijathibitishwa kama taarifa hizo ni za ukweli. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa upande wa klabu ya soka ya Simba kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Platinum FC. Na baada ya ahadi hiyo sasa nyota wa Simba wamehamasishana na inaonekana hata kwenye mitandao ya kijamii wameanza kutuma jumbe za kutia moyo kwa wanasimba, kwani nahodha John Raphael Bocco ameonekana kutoa ujumbe muhimu sana kwa wanasimba kuelekea katika mchezo huo. Tutazame ujumbe ambao John Raphael Bocco, nahodha wa Simba, ameweza kuuandika. Ameandika, "Life without battle is life without victory," akimtag Clatous Chota Chama kwa maana kwamba maisha bila ushindani ni maisha bila ya ushindi, na akaweza kumtag Clatous Chota Chama hapo. Lakini pia akaandika, "Imani yetu hii siku inakwenda kujirudia tena," akaweka hashtag ya wa inda, kisha akawatakia wanasimba wote heri ya siku kuu ya mwaka mpya katika ujumbe wake huo. Kwa hiyo aliweza kumtag Clatous Chama na kuandika ujumbe huo akiwa na imani kwamba hii siku, kama unavyokumbuka, hapa ni baada ya Clatous Chama kwenye picha hiyo ya nyuma ambayo Bocco ameweza kuiposti, ni baada ya Clatous Chama kuweza kufunga bao dhidi ya AS Vita katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bao ambalo liliwapeleka hatua ya robo finali. Lakini Chama pia akaweza kumjibu John Raphael Bocco kwa kuandika, "Nothing is impossible with God. May God bless us all and grant us our heart desires." Kisha akamwambia hakuna linaloshindikana tukiwa na Mungu, lakini pia Mwenyezi Mungu atubariki sote na atupe matamanio ya mioyo yetu. Akamtag John Raphael Bocco, kisha Bocco akaweza kuandika emoji za kuweka nguvu moja, lakini pia akamuita mwamba Clatous Chota Chama. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, ambayo mambo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, motisha ikionekana kuwa ni hali ya juu kwa kikosi cha Simba, na ndio kitu ambacho kinahitajika na kitu ambacho kinaonekana pia kiliweza kukosekana katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platinum FC. Hichi ni kitu ambacho tulikizungumza, lakini pia kabla ya mchezo huo kwenye michezo miwili iliyopita, ilionekana Simba pia kupoteza motisha, mchezo dhidi ya Mbeya City ambao walishinda kwa bao moja, lakini mchezo uliofuata dhidi ya KMC pia walioshinda kwa bao moja. Motisha ilionekana haiko kwenye level ile ya hali ya juu, lakini kwa sasa jinsi ambavyo inaonekana motisha inarejea na ahadi hizi ambazo viongozi wametoa, lakini pia wachezaji wakiwa na hamu na matamanio ya kuweza kufanya vizuri na kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama walivyofanya msimu wa 2018-19. So far ndo hayo ambayo yamejiri, na nafikiri nimeweza kukusogezea hapo kwa usahihi wake kabisa taarifa hii ya bonus ama kiasi hicho cha fedha ambacho viongozi wa Simba wameweza kuahidi nyota wa Simba kama watafanikiwa kuweza kuwasukuma nje Platinum FC. Nipe comment yako, nahisi ni sahihi kwa kiwango hicho cha milioni 250 viongozi wa Simba kuahidi wachezaji endapo wataisukuma nje Platinums.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.